Naam, tusonge mbele mtazamaji. Kwa zaidi ya miezi 6 sasa, hospitali za ngazi ya pili na tatu hazijapokea malipo ya huduma za afya msingi kutoka kwa mamlaka ya afya ya kijamii ya SHA, jambo ambalo limezilazimisha hospitali nyingi kusitisha huduma muhimu. Ucheleweshaji huu ukiambatana pia na madeni yaliyokosa kuwasilishwa hapo awali katika mfumo wa kitambo wa NHIF ambalo limesababisha vituo vingi vya afya kote nchini kukabiliana na mgogoro mkubwa wa kifedha. Jinsi mwanahabari wetu Chebet Birir anavyotueleza, wagonjwa wameachwa kwenye hali ngumu wasipate huduma muhimu. Aidha, wafanyakazi wengi wa afya nao wamepoteza kipato chao cha kila siku.
Hali imekuwa mbaya kiasi kwamba hospitali nyingi zilizoathiriwa zimelazimika kufunga vitengo vyao vya dawa na maabara, zikishindwa kununua dawa na vifaa vya tiba vinavyohitajika kuwahudumia wagonjwa chini ya mpango wa serikali wa afya kwa wote.
We've personally even tried to beg and say if it's something that we did wrong, why don't they just pay us and then we correct from there and we move on? Or if they don't want us to offer services, maybe they want public, because like I heard David D one point in time saying they want to work with, I mean, they want to work more with, I think, public facilities. And the private facilities that are mushrooming, the mushrooming comes out because of demand. You don't open a facility if there's no demand.
Afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya afya ya kijamii SHA, Daktari Mercy Mwangangi, alisema kuwa mamlaka hiyo hutoa huduma za afya ya msingi katika vituo vya ngazi ya pili, tatu na nne kwa wanufaika waliosajiliwa.
Kama umeingia kwa bodaboda ukavunjika mguu, unahitaji upelekwe surgery, ufiksiwe hiyo mguu, SHA inagharamia 300,000 ukiingia kwa hospitali. Kama kuna mambo ya kansa, umepata bahati mbaya, uko na kansa either ya cervix ama ya breast ama ya prostate, kama we ni mwanaume, SHA itagharamia 550,000.
Hata hivyo, watoa huduma za afya wanasema kuwa hali halisi nyanjani hailingani na hakikisho la SHA.
The president has really come out and said SHA must work. Duale has come out and said SHA must work. So, and they're trying to show the public that it's really working. So for me to go out and say that it's not working, definitely I'll not be in their right books.
Okay.
So there's that fear, and that's why a lot of people are afraid of coming out to say that they're not being paid.
Wataalam wa afya sasa wanaonya kuwa ikiwa hatua hazitachukuliwa, watu wengi zaidi wataendelea kupoteza maisha na riziki zao za kila siku kote nchini.
Every single crisis is defensive, victimization, suspensions, name calling. This cannot be the way we run a ministry.
Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Naam, tuingie katika siasa sasa mtazamaji. Mvutano